Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Namshukuru Bwana asubuhi ya leo kwa kunikubalia kuja katika mtandao huu ili tuweze kuongea neno lake. Karibuni, majina ni Evangelist Jane Muthenya. Namshukuru Bwana kwa upendo huu na neema hii. Hakuna kitu mtu hutenda Mungu ili amuite mtumishi wake ama amtume. Ni neema hufanya kazi, na hata we unaweza kuwa kile unataka kwa Mungu. Kwa Mungu hakuna kipimo imewekwa, kipimo utajiwekea mwenyewe. Kwa hivyo nawakaribisha mahali hapa tukaongee jambo moja mbili kwa wale ambao wanangojea Mungu awatendee jambo. Kila mtu, kuna kitu kwanza nataka kusema tu. Kila mtu ako na wito wake, ameitwa na Mungu. Na hakuna mtu, maandiko inauliza, wanaweza enda aje wakiwa hawajatumwa? Hakuna mtu hujipea huduma, Mungu ndio hupeana huduma na ndio huita mtu. Na kila mtu akiitwa, kuna kile Mungu amempea awe. Kuna mtu amepewa neema nyingi ya kuimba na kuhubiri. Kuna mwingine naye amepewa tu neema tu ya uimbaji. Kuna mwingine apewa tu neema ya uchungaji. Kuna mwingine tu ni nabii. Kuna mwingine tu alipewa neema ya utume na mwalimu pia. Na kuna mwingine Mungu amempea neema, akitaka kumtumia kwa walimu anakuja anafunza, akitaka kumtumia kwa kuimba anaimba, akitaka kumtumia kwa kutabiri anaweza kutabiri. Hizo zote ni neema, na hii yote inaletangwa vile umejitolelea kwa Mungu. Ukijitolelea sana kwa Mungu atakupea neema nyingi. Ukiwa na wakati mwingi na Mungu atakuwa na wewe na wakati na wewe pia. Kwa hivyo watu wa mitandao, mkubali kila mtu ahubiri kile ameitiwa. Wakukemea akemee, maana kuhubiri si kazi ya government, si serikali kuhubiri. Kuna kazi ya wanadamu na kuna kazi ya Mungu. Na kazi ya Mungu, mwenye kazi ni Mungu mwenyewe. Unaweza kuona wachungaji unasema na huyu kweli anahubiri Mungu na hii madharau yake na arrogance yake. Usijisumbue, chukua chenye amekwambia, mwenye kumtuma watakutania mbinguni. Kuna mmoja anahubirianga wa Tanzania tu, sikwambii ni nani, na mimi ako na vitu nzuri za Mungu tu, lakini naye atawasomea kitukanana tu, na maana laini yake ni hiyo, na hivyo ndivyo anasikia hasira ziko zenye ameweka juu, akitumwa hivyo anatumwa na hiyo roho. Kwa hivyo nasema nini, watu wa Mungu? Kila mtu ameitwa na zikangawa. Yesu Kristo alipoenda mbinguni alishika mateka vipawa zote na akangawia watu kulingana na vile yeye anataka. Kwa hivyo siku ya leo kila mtu acha umbiri. Kuna yule wa ujumbe wa kuanzia Januari mpaka Disemba, kila siku kila siku, huyo wachana naye umbiri. Kuna yule mwingine wa Jumapili. Itategemea umeitwa nini. Kwa hivyo hao wote, mwenye kazi ama mwenye kumalizana nao ama mwenye kuwahukumu ni Mungu juu mbinguni, na kila mtu atalipwa kazi yake. Kuna mwingine tu Ndugu ameokoka, Yesu ni Bwana, ni mzuri kabisa, yana mambo mengi. Huyo naye mwachie tu hivyo, maana Mungu ndio anajua nani ni nani na atakuwa nani. Kwa hivyo leo kuna kitu nataka kuongelelea. Nimeona niongee wito. Wito si rahisi na ni kitu husumbua mtu. Unakaa tu. Kuna watu, mtu anaweza kukupea miaka, wacha tuone miaka 2, huyo amenyamaza hivyo, ni kama hana material ya kusema. Hakuna mtu huwa na material ya kusema, unapeangwa tu na Mungu. Na injili hii tutaihubiri tu, kwa sababu ni uwezo na nguvu za Mungu. Nataka kuongea kuhusu kitu kinaitwa Destiny Connector na Destiny Helpers. Destiny Connectors na Destiny Helpers. Destiny Connectors ni kina nani na Destiny Helpers ni kina nani? Tukiongea hapa, sisi watu ambao tumeokoka, wacha nijiweke hapo, maana injili inakuja kwangu na leta kwako. Watu wameokoka, unaweza kuwa unataka kufanya, unangojea Mungu kwa huduma kanisa, uone vile atakuonyesha njia, na ukiwa hapo uone mtu amekuja kwako, anaanza kukuambia mambo vile, anaanza kukuelezea kuhusu kanisa, anakuambia tunaweza kufanya, unaweza kufanya hivi, kanisa huenda hivi. Na we maana unangojea malaika akuje akuonyeshe mambo ya huduma, unakaa unajikuta hapo tu hujafikia ile kiwango. Destiny, acha tuseme hivi, Destiny Connector ni mtu ambaye anakuja kwako wewe mtu wa Mungu, anakuambia maybe ulikuwa unatafuta kazi. Anaweza kuja mkiongea kwambie niko na kazi mahali nilisikia, twende nikupeleke. Anakuchukua na anakupeleka na unaingia kazini na yeye anaenda. Huyo ni Destiny Connector wako. Huyo amemaliza, au anafanyanga hivyo, anakuunganisha na kitu na anatoka na anaenda. Akaangi kwako. Connector akaangi kwako. Anakuunganisha tu, anakuambia biashara hii ya nini, unataka biashara nini? Anakuambia kanyanga hapa, kanyanga hapa, na anakuambia na anakuacha. Na ukiingia hapo unaenda unajikuta. Nao watu wengi wao hawajaokoka, si watu wa kanisa. Anaweza ameokoka na hajaokoka, maana kazi yake, kila mtu duniani, kila mtu kuna kile alipewa na Mungu. Kwa hivyo watu ambao mnatafuta ma destiny helpers, anaweza kuja si mtu wa maana kwako, anaweza kuwa si mtu unajua, atakuja tu akuonyeshe njia ufuke uende, na aende tu, anaanja na wewe, anaanja ya kuambiwa asante, anaanja na nini. Kwa hivyo anaweza kuja mtu wa Mungu ama mtu hajaokoka. Cha maana ni nini katika Destiny Connector? Wacha niongelelee hiyo sana. Wewe ambao umeokoka, uwe makini sana kwa huyo Destiny Connector wako, maana anaweza kuja kama nuru, kumbe ni giza. Mtu akikuja akakuambia maybe wewe unataka pesa, na ukiwa unataka pesa uko mahali pale tu umekaa, mtu akwambie twende nikupeleke tukatafute pesa. Ikiwa huyu, maana once, wakati wowote ule we mwenyewe unapotaka kitu hivyo unataka, Mungu anajua anataka na shetani anajua pia nao unataka, na anaweza kutumia mbinu zote akuje kwako kama mwana wa nuru, tena kumbe ni mwana wa giza. Huyu Destiny Connector, kuwa makini sana, yeye anakuonyesha njia aina gani. Ikiwa ni Destiny Connector anakuonyesha tu biashara, kanyanga afanya, si kitu kingine kiko na ushetani ndani, kubali fanya biashara. Ni kazi, haina ukora kwambii tufanye 1 2 3 ili nikupee kazi. Ikiwa haina masharti, fanya kazi. Ikiwa hata kuambia fanya ritual hapo, uchawi chawi, fanya, kubali. But ikifikia mahali Destiny Connector anakubeba na kuambia twende kwa mganga ukatibiwe upate kazi, huyo ni Destiny Connector wa kuzimu.
Destiny Connector akikuja kwako msichana mama, akwambie ni lazima tujuane kimwili ili nikupee kazi, huyo ni Destiny Connector wa kuzimu. Tumeelewana? Destiny hiyo Destiny Connector ambao anakuja kwako, anakuambia kuna mahali tunaenda tunapewa pesa kwa giza, maybe ni nguvu za mashetani, mkaabudu shetani. Huyo ni Destiny Connector wa kuzimu. Destiny Connector wa ukweli na wa nuru ni yule ambaye anakuja kwako, unamwelezea ni kazi unataka, anaenda na kuingiza na anaenda. Na hapa ndipo wewe mtu wa Mungu unafaa kuwa na mzazi wa kiroho ama mtu wa Mungu akija kupapanulie huyu mtu ambaye ameniambia anataka kazi, anataka kulala na mimi ama kulala na wewe, kweli huyo ni mtu wa Mungu? Unaambiwa hapana. Na hii itawezekanaje kujua watu? Kaa katika maombi ukiombea kazi. Mungu nataka Destiny Connector. Unaambia Mungu nataka wa aina gani? Na unaweka target. Unasema yule atakuja kwangu anionyeshe njia ya biashara na asiniulize chochote wala asinisumbue. Huyo anatokana na wewe Mungu. Tumeelewana watu wa Mungu? Maana watu wameingizwa kwa kuabudu shetani kwa kutojua. Mtu ni rafiki yako, amekuja amekuambia, nataka hii biashara yako inuke, twende tukaabudu. Unapelekwa katika siri, unaabudu shetani, unapewa hela za shetani, unaingiza hapo. Imagine umetolewa katika mpango wa Mungu, mtu wa Mungu. Kwa hivyo be careful with destiny connectors. Kuna mtu mmoja mtumishi wa Ibrahimu alitumwa akatafutie Isaka mke. Aliweka nini yake akasema, mimi mwana msichana ambaye nitaenda kisimani anichote, nimuitishe maji ninywe, na akinipa maji aniambie achotee mifugo yangu, huyo ndio nitamuozea Isaka. Tumeelewana? Na ilitendeka, ilitendeka kabisa. Alienda akakuta Rebeka, akamchotea, akamuuliza maji, akamchotea akanywa, na akamwambia acha nichotee mifugo. Tumeelewana? Weka kitu kinaweza kukuambia ukweli ni gani. Na watu wa Mungu muwe katika maombi kila wakati. Hicho unachotaka, shetani alisikia, ufalme wa giza ulisikia, na Mungu alisikia. Ni jukumu lako ufanye uamuzi. Na katika kila kitu ukikutana Destiny Connector, mwambie give me time. Enda katika siri uombe, uombe, uambie Mungu hii kitu nataka kujua ni wewe ama ni nguvu za shetani. Usiwe na haraka kwa kutamani sana hiyo tu. Ni kazi, ni kazi. Ni promotion, ni promotion. Taka kujua hii promotion iko na Mungu. Hata shetani hupea watu promotion. Hata shetani hupea watu mali. Na maana nia yetu kubwa ni kuishia Yesu. Hebu niwaambie kitu. Nyumba nzuri tutaweka ni ya duniani hii. Pesa nzuri ni za hapa. Masomo ni ya duniani. Lakini huyu mwanadamu, spirit ya mwanadamu itamrudia Mungu na ndiyo itahukumiwa wakati wa mwisho. Kwa hivyo hata kama tuko duniani, ni lazima tukae, tufurahie maisha, tukule vizuri, tuwe na mali na tuwe na kila kitu, na tupate mambo ya dunia mazuri, lakini tutunze ufalme wa mbinguni ndani yetu. Tumeelewana? Kwa hivyo Destiny Connector ni mtu anakuja anakuonyesha njia ya kupitia ufanikiwe. Anaweza kuwa ameokoka ama hajaokoka. Mungu anaweza kutumia mtu yeyote kwa vitu ili akufanikishe wewe mtu wa Mungu. Cha maana ni wewe, jaribu iko kwako wewe ambao umeokoka. Jaribu iko kwako wewe uliompokea Yesu Kristo mwana wa Mungu, na wewe ambaye Roho wa Mungu tuliyempewa ako ndani yako. Roho wa Mungu mkonzote, muulize hii ni wewe ama hii si wewe. Mambindi Mnaotafuta wanaume wa kuwaoa ama vijana. Saa zile unangojea ndio utapata mtu wa mwenyewe, ndio utapata mume wa mwenyewe, ndio anakupenda kabisa, ndio utapata mke wa mwenyewe, ndio anakupenda kabisa. Kwa hivyo we mtu wa Mungu, njia za Mungu ni gani? Unaziangalia na unazifuata, kama vile ule mtoto aliyekuwa anaitwa Yusufu aliyopoenda mahali pale, mke wa Potifa akamtamani. Ni kweli Potifa alimpea mamlaka awe wa pili kwake, lakini hakumwambia awe na mke wake. Maybe alimwambia sasa, tukifanya hayo mambo nitakufanya kitu kingine. Lakini kijana alijua ako hapo kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo siku ya leo, be careful with destiny connectors. Ni wazuri, wako na maana kufanikisha, lakini pima ni wa upande gani, ni wa upande wa Mungu ama ni wa upande wa shetani, na uvalue Yesu aliye ndani yako. Na watu wa Mungu niwaambie, dunia hii tutakula, tutakunywa, tutakuwa na vitu nzuri, lakini je, wakati roho ya mwanadamu inazimia, utaenda wapi? Nitaenda wapi? Hiyo ndio hofu na shaka inafaa kuwa kwa mtu wa Mungu. Usipumbazwe na mambo ya duniani. Nimesema nikimaliza mambo ya Destiny Connector, anaweza kuwa ni mtu ameokoka ama hajaokoka. Mungu anaweza kuangalia one wale wameokoka, amewatuma kwako na wamekataa. Si Yesu alitumia punda, alitumia punda ikamfusha. Si Yesu alipanguswa na nywele zake na malaya. Niseme nini watu wa Mungu? Amsha spirit yako ndani yako. Nitaamshwa na nini? Na maombi na kusoma neno la Mungu. Hiyo iko hivyo. Tukuje katika laini ya Destiny Helpers. Destiny Helpers ni watu hutumwa na Mungu kwako wakuje kusimama na wewe wakati fulani. Unaweza kuwa wewe mtu wa Mungu unahitaji hela na mtu anatumwa na Mungu kwako, anaweza kuwa ameokoka ama hajaokoka, akuletee msaada. Destiny Helper anaweza kuja kwako asimame na wewe kwa kile saa hii unataka, wakati huu unataka, anakusimamia na pesa. Na wacha nikuonye mtu wa Mungu, wakati Destiny Helper amekuja kwako, usimpe nafasi ya Mungu. Usimpe nafasi ya Mungu. Ona Mungu aliyemtuma kwako wewe na ukae na Mungu. Muulize Mungu, huyu naye amekuja kufanya nini kwangu? Anakuambia nimemtuma kwako akusaidie. Anakusaidianga, situation inaisha, muda wa huyo inaisha, analetewa mwingine mpaka mahali ulikuwa unatatizika unang'oka. Na kuna mahali inaweza kufika Mungu aone umefikia umri, umekomaa. Kuna destiny helpers unatumianga wakati uko mdogo kiroho. Wakati unakomaa, Mungu anakuondolea ma destiny connector na anakufunza sasa. Unaanza wewe mwenyewe kujipeleka kwa Mungu akusimamishe na kupee kustahimili hali zote. Kwa hivyo destiny helper ni yule utumwa na Mungu akuletee asimame na wewe. Unaweza kuwa shida yako ni pesa, watakuletea pesa, na si lazima wawe na Mungu kama wewe, si lazima wawe wameokoka. Chako ni kuchukua. Don't concentrate with destiny helpers, maana kila mtu ako na kazi yake. Maybe mtu aliletwa kwako na Mungu na ukapuuza ukasema hawa hawajaokoka, ukakatana na wao wakaenda. Kwa hivyo mtu wa Mungu, Kuwa makini, mtu ambaye unayekutana naye wakati unangojea Mungu kwa kitu, taka kujua huyu mtu amekuja kwangu kufanya nini? Amekuja kwangu kufanya nini? Na kuna the father, kuna wazazi wa kiroho, spiritual fathers, yani spiritual parents, eh? Wacha tusome katika Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 3 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Inaongea Samueli vile Mungu alimtokea akiwa kwa Eli. Na tusome. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana likakuwa adimu siku zile, hapakuwa na mavuno dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kuvofuka hata asiweze kuona. Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimia bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita. Kalala tena, naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Mstari wa 8, Bwana akamuita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndivyo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Ya 9, kwa hiyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema neno Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwa Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Hebu ona, huyu ni mwana Samueli yule alizaliwa na Ana. Wakati Ana hakuwa na mtoto, mtoto wa kinabii. Na huyu mzee tumesoma tukasikia macho yake ilikuwa imezimia, lakini Roho wa Mungu hakuwa amezimia ndani yake. Ona, huyu kijana Samueli alikuwa mwana, ni kweli Mungu alimchagua awe nabii, lakini alikaa na huyu mzee Eli. Eli alikuwa mzee, macho yake haioni, lakini kirohoni anaelewa vile Mungu anasema. Samueli alipoitwa anakimbia anaenda kuamsha mzee Eli nabii, mtumishi wa Mungu. Na huyu mzee kile alifanya akaelewa, alielewa ya kwamba huyu mwana anaitwa na Mungu, na akampea instruction, ukiitwa sema Bwana niko hapa. Na kuanzia wakati huo ndio Samueli alianza kusikia kutoka kwa Mungu. Lakini huyu mzee alimuunganisha na Mungu. Hallelujah, praise be the name of Jesus. Huyu mzee Eli, ingawa macho yamezimia, lakini roho ya Mungu iko ndani yake. Akamuunganisha na Mungu na Samueli akaanza kutumika. Destiny connector. Watu wa Mungu, tunahitaji destiny connector ya mambo ya Mungu na mambo ya dunia hii. Eli akaunganisha Samueli na Mungu. Wezi jiunganisha na vitu, tunahitaji destiny connectors. Yes.
Destiny connector. Destiny connector. Eli akawa destiny connector wa Samueli. Tuende tusome maandiko ingine, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili, Second King ni Wafalme wa Pili 2, Wafalme wa Pili 2:1 mpaka 8 inasema, ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgal pamoja na Elisha. Elisha akamwambia Elisha, tafadhali kaa. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akamwambia, kama vile Bwana wangu aishivyo, roho yangu ishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii walipokuwako Betheli, wakatoka kumuona, na Elisha akawaambia, je, kuonana na Elisha. Wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo isiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana ishivyo, roho yako ishivyo, sitakuacha. Na wakafika Yeriko. Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam najua, nyamazeni. Akawanyamazisha. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, mara Bwana amenituma niende mpaka Yorodani. Akasema, kwama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Basi watu hawa 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabiri kwa mbali, nao wawili wakasimama karibu na Yorodani. Eliya akalitwaa vazi lake juu, akalikunja, akayapiga maji, yakayagawanyika huku na huku, nao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa alipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwa lolote utakalo nikutendee kabla sijaondoka kwako. Elisha akasema, naomba sehemu maradufu ya roho yako iwe juu yangu. Akasema, umeomba. Huyo ni Elija akaambia Elisha. Huyo ni Elija akaambia, akasema, umeomba neno ngumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata la hukuniona ulipati. Ikiwa hatamuona. Ikawa alipokuwa wakiendelea na kuongea, tazama, kukatoka gari la moshi, farasi wa moto, likawatenganisha wawili, Michael, na Elija akapanda mbinguni kwa upepo kisulisuli. Na Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli, la Israeli na wapanda farasi wake, asimuone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Kisha akaliokota lile vazi ya Eliya. Nasema nini? Huyu ni Elisha, nasema destiny connectors. Elisha wameng'ang'ana na Elija tu, wanaendanisha wakifuatana. Huyu ni mpakwa mafuta wa Mungu. Wakati wake ulifika wa kuchukuliwa, na upako lazima uhamishwe kwa mtu mwingine yule ako tayari. Elisha hakuchoka, hata kama Elija alimwambia akae. Wakaendanisha, wakaendanisha, wakaendanisha changamoto zote. Unasikia wana wa manabii, manabii huona vitu kabla sijaletwa kwa watu wengine, ndio wanamtabilia, anachukuliwa, anachukuliwa. Naye huyu akona, anasikia kuna kitu chake kiko na huyo mtu wa Mungu. Wakaendanisha na Elisha. Elisha aliambiwa akasema, nataka sehemu Double portion ni kitu kimeongezwa kingine, ile upako wa Elijah na kingine kimeongezekana kiingie ndani ya Elisha ili akahubiri Injili ama akatende miujiza ile Elijah bwanake alikuwa anafanya, yaani bosi yake. Unajua Elijah ndiye bwana alikuwa wa Elijah, Elijah ndiye alikuwa mkubwa wa Elisha, ndio wanasema bwana wako atachukuliwa. Tumeelewana watu wa Mungu? Kwa hivyo huyo alipoenda hivi akamwambia ukiniona nikichukuliwa, I think huyu jamaa hakutoa macho aone, ili akimuona tu hiyo fasi ndio ilishuka ikaanguka, na akaichukua na akaita akatembea. Na kumbuka Yordani imefungika na ni lazima arudi pande ile, na wana wa manabii wanamwangalia waone vile atafanya. Elijah akaunganisha Elisha na upako. Destiny helpers, destiny connectors. Kwa hivyo destiny connectors wa Injili ni wale watumishi wa Mungu mlie na wao. Destiny helpers ni wale watu ambao wanatumwa kwako kusimama na wewe na wakangi permanent. Nataka nikuambie hivi, destiny helper atakuja kwako, anaweza kuwa mara moja amekuletea kile ulikuwa unaenda, anaenda. Kuna wengine wanaweza kukaa na wewe mwaka, kuna wengi wanaweza kukaa na wewe miaka 2 na wanaenda. Muda huo wote kuna kitu Mungu anakufunza. Amekuondolea ile kilio, ukikosa kaunga unalia, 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 Mungu anakulea tu kwa kupewa. Ukimalizika akiona umekomaa, unaweza kungojea akuletee unga hata kama ni siku 3, anakuacha, anawatoa kwako ili uweze kusimama. Usiweke macho yako kwa destiny connectors. Usiweke macho yako kwa destiny helpers. Connect Elijah aliconnect Elisha na Mungu na yeye akaenda. Ni jukumu la Elisha kujua ataishi aje na huyu Mungu aliyepewa na Elijah. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukipewa Mungu, ukikataa kufuata maagizo ya Mungu, ni shauri yako. Mungu atatoka aliye ndani yako na ataenda na utaanza kumtafuta tena. Kwa hivyo destiny connectors na destiny helpers ni muhimu sana katika maisha yako, na ndio maana kuna umuhimu wako mtu wa Mungu kutafuta Mungu ili huyu destiny helper asikutoe kwa Mungu na huyu destiny connector asikutoe kwa Mungu. Na hao watu ni watu tumwa kwako na Mungu. Kwa hivyo leo nimeongelelea kuhusu destiny helpers na destiny connectors, maana hapo ndio watu wanaangukia. Utaletewa wa kishetani, utaletewa na wa kimungu, wa uungu. Kwa hivyo kuna maana ya kuomba kwamba Mungu, nataka destiny helper waina 1 2 3. Mungu, nitajuaje huyu ni wako? Nitajuaje huyu hajakuja kuniangusha? Nitajua, utasikia masharti yenye anakupea. Kwa hivyo kuanzia leo, watu wa Mungu wengi, chunguza wakati Destiny Connect alikuja kwako, alikuweka kwa Mungu ama alikutoa kwa Mungu? Wakati Destiny Helper alikuja kwako, alikutoa kwa Mungu ama alikuja kukusaidia kukaa kwa Mungu? Kwa leo, hayo ndio ninaongea leo, na ninasema Bwana awapee kitu kinaitwa discernment spirit. Discernment spirit ndio inakuambianga huyu mtu ni wa aina gani, naye discernment spirit utaipata katika maombi, maana wakati umeingia maombi umekuwa mtu mwingine, unaongea na Mungu ambao umuoni wewe, unaamini anakusikia. Kwa hivyo kuanzia leo nasema Mungu akusaidie na nisaidie kujua destiny helpers na destiny connectors ambao Mungu amewaleta kwako. Wanaweza kuwa wameokoka, wanaweza kuwa wajaokoka, maana Mungu Hutumia watu, hutumia vitu, zote ni zake. Kibarua ni kwa yule ameokoka, ambao wewe umeokoka na uko na roho wa Mungu. Tumia huyo roho wa Mungu, maana hakuna haraka. Hata kama ni destiny connector, hata kwambia amka saa hii tuende kazi, takwambia siku fulani tukutane. Hiyo kamuda tu omba Mungu, ama mwambie siko tayari, ngojea kesho ndio tunaweza kwenda, acha nijiandae kesho tu nini. Ikiwa ilikuwa Mungu mtaenda, ikiwa ilikuwa Mungu kuna kitu huo ni wakati wako wa kuomba. Kwa hiyo Bwana Yesu awabariki, awainue na watende mema. Na wale ambao hamjaokoka, maana injili ya Yesu Kristo lazima tuhubiri. Mimi nasema hivi, ukimpokea Yesu ndani yako, kuna vitu utapata kwa Yesu. Na siwezi kukuambia majaribu itaisha ama shida zitaisha, lakini atakupea amani na ushindi wa kushinda hizo vitu ambao zimekuwa zikikusumbua. Kwa hivyo wewe ambao hujaokoka, sema Bwana Yesu, mwana wa Mungu, niokoe, nisamehe dhambi zangu, futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, ninaamini ya kwamba uliteswa Kalvari, ukafa, ukazikwa, na siku ya tatu ukafufuka kutoka kwa wafu. Na wewe ndiye Bwana wangu. Ingia ndani yangu nitawale, nijaze na Roho wako aniongoze, nami nitakutumikia. Sante Bwana kwa sababu umeniokoa. Na ni kwa Yesu Kristo nimeokoka na kuamini. Sema amen, mtu wa Mungu. Na Yesu amekuokoa. Bwana Yesu amekuokoa. Kuanzia leo, kaa katika maombi, omba, omba. Ambia Roho wa Mungu nisaidie maombi, atakusaidia. Tafuta kanisa iliyo karibu na wewe ambao inahubiri ukweli, inahubiri Yesu Kristo, inaokemea dhambi. Uingie ndani. Yule utakuta hapo, kaa kwake akulee na uwe mwana na ujitambulishe umeokoka, Yesu ni Bwana. Mahali huko ambia watu, shuhudia Yesu, tena ongea mambo makubwa, shuhudia kwa marafiki wako waelewe, hata kama watakucheka, hata kama watakuambia hakuna kitu kama wokovu, lakini mwana wa Mungu atakusimamisha. Kwa hivyo usikae nyumbani, enda kanisani, enda ukajiunganishe na mtumishi wa Mungu akulee kwa neno la Mungu. Maana neno la Mungu inasema mahali kuna wawili watatu nipo. Na ukienda, enda tu, kuwa mtu mshiriki, enda kanisani, kataa dhambi, kaa na Yesu Kristo na umwambie kile unataka. Bwana amekuwa babako sasa, unaweza kumwambia kile unataka. Na ukienda kando tu mwambia Bwana Yesu nisamehe tena. Mwana wa Mungu akupe neema ya wokovu, akusaidie. Na wewe ambaye unatafuta destiny connector ama destiny helper, Bwana Yesu akakuunganishe na destiny helper wako na destiny helper connector, ambaye ni mtu ambaye ataunga mkono kile Mungu ameweka ndani yako. Ukiona mtu amekuja kwako na kwa against kile uko nacho, huyo si wa kweli. Huyo si wa kweli. Huyo si wa kweli. Tunaomba Mungu atupee watu ambao wanaunga mkono kile Mungu ameweka ndani yetu. Ikiwa atakuja kukutoa kwa Mungu, huyo si wa nyumba yako. Ikiwa atakuja kwako kukutoa katika imani, ikiwa atakuja saa zote kukusumbua, huyo si kwako. Na kuombea we mtu wa Mungu, ukapate destiny connector ambaye atatimiza mapenzi ya Mungu ndani yako. Destiny helper ambao atatimiza mapenzi ya Mungu ndani yako, lakini si mtu wa kukutoa katika mpango wa Mungu. Bwana wa mbinguni akurehemu, Bwana wa Mungu akusaidie na kuunganishe na njia ambao ni njia inaweza kukukalisha katika njia za Mungu. Tuombe na tuamini. Baba, katika jina la Yesu, ninasema ni asante kwa siku ya leo. Wewe ni Bwana na Mungu wetu. Asante kwa siku ya leo. Asante kwa ufunuo ambao umeweka ndani yangu.
Ni neema yako imefanya kazi, si kitu kingine. Pokea sifa, pokea utukufu. Saidia watu wako, utusaidie pamoja tu, tukakutane na watu walio wazuri, walio na nia nzuri, ambao wewe umeandaa, wafanye kile wanafaa kufanya ndani ya watu wako, katika jina la Yesu Kristo. Nakataa kila roho yote ya kutumwa, kila roho ya shetani inaingia katika mpango wa Mungu, ninaiondoa kwa jina la Yesu Kristo kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu, angaza, maana we ni nuru ya ulimwenguni. Asante Yesu, asante Bwana. Waachilia watazamaji kwako, neema ya ajabu ikashuke, wapee neema, wapee kibali, na ni kwa Yesu Mwokozi nimeomba na kuamini. Amen and amen. Shalom, tukutane kwa video ile ingine.